Hello, hii ni Y Media. Nikukaribishe tena mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, nikualike uweze kusubscribe. Bonyeza neno jekundu subscribe, kisha bonyeza kengele, bonyeza all, like pia video zetu. Kwa siku ya leo tutaenda kujifunza namna gani utaweza kuedit video zako kwa kutumia application ya Inshot. Kwa siku ya leo sitatumia portrait mode, sitatumia landscape mode kwa sababu inakuwa inaonesha kwa mbali sana, so nitatumia portrait mode. Yes, ukiwa tayari umesha install application yako ya Inshot, utaifungua. Then ukifungua itakuonesha, itakuletea muonekano kama huo hapo. Utaenda kwenye sehemu ya video, utabonyeza hiyo sehemu ya video, sehemu hiyo utabonyeza. Yes, ukiwa bado haujatengeneza video na Inshot, utakutana na, hautakuta video kwa chini, bali utakutana na hilo neno new. Kwa hiyo sasa kama unaanza kutengeneza video na Inshot, utaenda kwenye hiyo sehemu iliyoandikwa new, kwenye hiyo sehemu ya plus, utabonyeza hiyo sehemu ya plus. Itakupa option ya kuchagua video ambayo unataka kuweka kule. Sasa hapa unaweza ukaweka video ama picha. Unaruhusiwa kuweka video ama picha. Maana yake unaweza ukatengeneza video ambayo ni ya picha tu, ama ukaweka video kama video yenyewe. Sasa sisi hapa tutaenda kutumia video. Nitatumia video hii hapa mwanzo kabisa hapa. Utaibonyeza kama hivyo video yako, kisha utashuka sehemu ya chini, kuna alama ya tiki huku chini, utabonyeza hiyo sehemu ya tiki. Kama una hadi video moja tu, utabonyeza sehemu ya tiki. Okay, video yako tayari inakuwa imefika kwenye application ya Inshot. Sasa kwa ambao hamjaangalia video ambayo nimeachia mara ya mwisho, ilikuwa naelezea vipengele vyote hivi vya Inshot. Kama hujaangalia, ni kualike uweze kuangalia, uweze kuelewa namna gani utaweza kutumia vipengele hivyo. Kwa siku ya leo nitaenda kuzungumzia vipengele vitatu vya Inshot, utavitumia vipi. Nitazungumzia kitu kinaitwa canvas, music pamoja na speed. Kwa ukianza na canvas, kama umeweka video yako tayari kama hivyo ambavyo inaonekana, ukibonyeza kwenye sehemu ya canvas itakuonesha video kama hizi hapa, itakuonesha option kama hizo. Kuna no frame, kuna hiyo frame ya Instagram ya 1:1, kuna Instagram 4:5, alafu kuna TikTok. Kwa hiyo kuna ratio tofauti tofauti. Kwa hiyo itategemea kwamba hiyo video unaenda kuiweka wapi. Kama ni Instagram utabonyeza option Instagram. Kama ni yeyote tu for fun, unaweza ukabonyeza kwenye hiyo sehemu ambayo ya mwanzo kabisa imeandikwa no frame, ya mwanzo kabisa hapa hii. Ukiweka no frame inaonekana kama hivyo. Lakini pia hapa hapa kwenye canvas kuna sehemu, kuna hii sehemu hapa. Hii sehemu inakuruhusu wewe kuongeza size ya video yako. Unaona kama vile inavutika. Hii hapa naongeza size yake, ama unaweza ukapunguza pia kama hivyo. Kama hivyo. Ndo kazi ya hicho kitu hapo. Lakini pia hizi option unaweza ukatumia kama jinsi ambavyo nimeshakwisha kuelekeza mwanzoni hapo.
Unaweza ukatumia option hizi kulingana na uhitaji wa video yako inataka iwafikie watu gani. Kwa mfano mimi hapa huwa naweka video za YouTube, kwa hiyo utabonyeza kwenye hiyo option ya YouTube, ina kialama cha YouTube hapa, utabonyeza na inakuja kama hivyo. Alafu then ukishajiridhisha option yako imekaa vizuri, utaenda kwenye alama ya tiki inaonekana hapa, utabonyeza hiyo sehemu ya alama ya tiki, itakuwa tayari imeenda. Option ya pili nitakayozungumzia kwa siku ya leo ni option ya music. Yes, nielekeze kwa wapi? Option ya music ni hii hapa. Utabonyeza hiyo sehemu music. Yes, itakuletea option kama hizo. Kuna track, kuna effect, kuna record. Yeah, mimi nitatumia hii track, nimeshaelekeza kwenye video ya mwanzo, kwa hiyo utakuwa unaelewa kama unafuatilia video zangu. Okay, sasa hapa kuna option pia, kuna option zinaonekana hapa. Option ya kwanza featured, kuna my music, kuna effect. Featured ndo kama hizi hapa ambazo tunaziona hapa. Hizi ni nyimbo ambazo utazikuta huku huku InShot. Yeah, unaweza ukatumia video na nyimbo ambazo zipo InShot. Hizi ni copyright free, yani unaweza ukatumia kwenye video yoyote ukaposti YouTube kule bila kukutwa na copyright claim. Yeah. Kwa mara ya kwanza ukiwa unafungua hizi nyimbo zinakuwa zinakuhitaji hadi wewe uzidownload. Kwa hiyo ukisha download mara moja, mara ya kwanza haudownload tena, utakuwa unatumia tu, ukitaka kutumia unatumia. Yeah, lakini ukiwa ndo unaanza kutumia InShot itakuhitaji uzidownload. Kwa mimi nitajaribu kwenda kuadi wimbo hapa. Yeah, sehemu yoyote ile unaweza ukaingia, hizo sehemu zote ni option za nyimbo. Kwa hiyo mimi nimechagua hapo kwenye sehemu ya Wanda, kuna option ya muziki kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukaadi kwenye video yako wimbo kama hivi ambavyo nimefanya mimi. Yeah. Okay. Yeah, nadhani umeona. Kama wimbo hujalizika nao utaubonyeza kama jinsi ambavyo nimefanya hapa, utaubonyeza huu wimbo, utaubonyeza ya utakuletea hiki kitu, utakuletea na hizi option. Kama hujaupenda huo wimbo utabonyeza labda kwenye hapo delete ili uadi wimbo mwingine. Hapo tayari nimeshaufuta. Yeah, tukienda hapo hapo kwenye track, labda sasa wewe unafanya tu zile videos for fun, unaweza ukaenda hapo kwenye my music ukaadi muziki wako wote ambao upo kwenye storage ya simu. Kwa mfano hapa mimi nitatumia hili beat hapa. Yeah. Okay, nadhani umeona inavyokuwa. Yeah, kwa hiyo kwenye option ya nyimbo unakuwa unatumia kama hivyo. Unakuwa unatumia kama hivyo. Yeah, kipengele cha mwisho ambacho nitakielezea ni hichi kipengele cha spidi. Kwenye spidi, kwenye video iliyopita nilielekeza kuhusu standard na curve, nitarudia tena. Hapa kwenye standard, kwenye standard unaweza ukaongeza ama ukapunguza spidi ya video. Kwa mfano, nikipeleka hichi kidude cheupe mbele, manake spidi ya video inaongezeka yote, inaongezeka, na ukiplay inakuwa kama hivyo, inakuwa namna hii hapo. Yeah, nadhani umeona hapo spidi imeongezeka.
Lakini pia unaweza ukaipunguza, yani ikawa slow motion. Ikawa slow motion. Nadhani unaona sasa hivi inatembea taratibu taratibu kwa sababu nimeipunguza spidi. Kwa hiyo hiyo standard ndo kazi yake hivyo. Lakini kuna hii option ya curve, Curve unaweza ukaongeza ama ukapunguza sehemu kidogo ya kwenye video yako, alafu sehemu nyingine ikawa ya haraka au ikawa ya taratibu sana. Kwa mfano hivi vidude hivi ndo tunatumia, hivi vidude, hivi duara hivi vya blue ndo tunatumia kupunguza ama kuongeza spidi ya video. Kwa mfano nikibonyeza hichi kidude cha kwanza hapo nikakivuta kwa chini, manake spidi ya video hapo ninaipunguza. Pia unaweza ukaongeza hivyo viduara hivyo vya blue. Unaweza ukavuta hiki kimstari chako cheupe ukakivuta kama hapo, alafu ukaenda ukabonyeza kwenye hii sehemu add. Una add kidude cha blue, nadhani umeona hapo kimeongezeka. Yeah, unakuwa unaongeza hivyo, unaongeza, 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 inakuwa kama hivyo. Yeah, unaweza ukapunguza video yako mwanzoni hapa, mwanzoni ukapunguza. Yeah, sehemu zingine ukaziongeza kama hivyo inavyoonekana. Yeah, nadhani ukiplay hapa kuna utofauti. Naona hapo mwanzoni inatembea taratibu, inatembea taratibu. Hizo hapo spidi kama inabadilika, inaongezeka kama hivyo. Yeah, nadhani umeona hicho kitu. Yeah, ndo kazi ya spidi. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo kwenye video zako tofauti tofauti. Yeah, na ukishamaliza kufanya editing kwenye video yako, kuna option ya kusave hii ipo juu sana hapa, option ya save hii hapa. Ukishajiridhisha na editing zako kwenye video, utaenda kubonyeza hilo neno save. Yeah, utabonyeza neno save, utasave video yako na kuwa tayari hapo umeshakamilisha kuedit video. Kwa siku ya leo nitaishia hapo, na siku nyingine tutaendelea na hivi vipengele vingine. Yeah, tutaendelea na vipengele vingine. Nikukaribisha tu wewe ambaye hujasubscribe uweze kusubscribe katika channel hii ili upate mafunzo yote na namna gani utatumia vipengele hivi vyote vya Inshot kuweza kutengeneza video ya kuvutia.